Angalia somo ambalo linasema kumzalia Mungu matunda. Kumzalia Mungu matunda, na tutasoma moja kwa moja katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe ambayo alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Kwa Yesu kuongea na wanafunzi wake ni sawasawa na pia na Yesu kuongea na sisi, kuongea na kanisa. Kwamba Yesu alikuwa haongei na watu wasiomjua, haongei na watu wasiomjua Mungu, lakini alikuwa anaongea na watu wanaomjua na kuwaelezea baadhi ya kanuni za ufalme, kwamba ili tawi liweze kuzaa ni lazima liwe attached, limeunganishwa katika mzabibu, na kama lisipounganishwa katika mzabibu haliwezi kuzaa. Lakini ingekuwa hakuna matokeo, hakuna consequence, ungesema sawa tu, sitazaa na niko tu pamoja na Bwana. Lakini anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa tawi kuondolewa, mimi nadhani ndio matokeo magumu, kwamba sio kwamba hakuna matokeo yoyote, kwamba lakini tawi kama halizai linaondolewa. Kwa hiyo sio vizuri kwamba tawi lisizae, kwa sababu lisipozaa linapata matokeo hasi, linapata matokeo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo ina maana maisha yetu kama Wakristo, Mungu ametuita tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha ya wokovu, kwa sababu ni maisha ya kuzaa matunda, ni rahisi kuwa na maelezo mbalimbali ya hayo matunda. Na mara nyingine tunafikiria kwamba matunda ndio zile shughuli tunazozifanya, kwamba mimi hapa nipo nahubiri namzalia Bwana matunda. Wewe pale upo fundi mitambo yuko pale na shughuli na mitambo anamzalia Bwana matunda. Waimbaji walikuwa hapa wanaimba wanamzalia Bwana matunda. Ingekuwa hivyo nadhani ingekuwa rahisi sana. Kwa sababu shughuli, hamna kitu kirahisi kama shughuli. Unaweza ukapotelea ndani ya shughuli za humu kanisani na ukawa umepotea kabisa, lakini una shughuli za kukutosha. Kwa hiyo ina maana hizi shughuli haziwezi kuwa ni matunda. Kama zingekuwa ni matunda, ingekuwa wachache sana ingekuwa message hii inawagusa. Kwa sababu watu wengi waliookoka wanapenda ku hang out around the church. Wapo tu ndani ya kanisa tunashughulika. Yaani ukishughulika unafanya kila mmoja anakuamini, kila mmoja anakuona uko vizuri, tuko pamoja. Waswahili tunapenda ile neno kwamba tuko pamoja. Nilipata shida sana kulizoea. Kwa sababu sio mara nyingi tuko pamoja, lakini tunaambiana tu tuko pamoja. Kwa hiyo hii habari ya tuko pamoja haifunction hivyo kwenye kuzaa matunda. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo kuzaa matunda ina maana ni business ambayo ni serious kuliko ni ambavyo tunaweza tukaichukulia. Haleluya. Na matunda, huwezi kupata machungwa pasipo mbegu, huwezi kupata mchicha pasipo mbegu, chochote kile. Kwa hiyo lazima ili uweze kuvuna au uweze kuzaa, ni lazima upande mbegu fulani. Na huwa napenda sana maneno fulani ambayo anatuambiaga Apostle Ndegi mara zote kwamba maisha yako na yanayokutokea na yanayokupata ni mavuno. Kuna mahali fulani mbegu ilipandwa, lakini woga hatukumbuki zile mbegu. Lakini mavuno yanapotokea tunakuwa katika hali ya mshangao. Lakini naamini Mungu atatusaidia, hatutapanda mbegu mbaya. Tutapanda mbegu ambazo zinampa Mungu heshima na zinampa Mungu utukufu. Haleluya. Kwa sababu ina maana hakuna wokovu wa kweli pasipo kuzaa matunda. Kwa Yesu kusema kwamba tawi, yani ametoa definition ambayo iko clear kabisa. Mimi mzabibu, baba yangu mkulima. Kila tawi, ina maana mimi kama shina, kila tawi lisilozaa naliondoa, na kila tawi linalozaa nalisafisha ili lizidi kuzaa. Lakini ninyi, ina maana naongea na wale wanafunzi wake wa pale, mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Kwa kule kuwa safi tu haitoshi.
Lakini lazima wafanye nini? Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nakumbuka kuna siku mama amewahi kutolea mfano wa mti wa Christmas. Kwamba ule mti unapendeza, ni mzuri, umepambwa mapambo, lakini ule mti hauko hai kwa sababu umekatwa mizizi, hauko attached kwenye shina. Kwa hiyo Wakristo wengi tusipokuwa waangalifu tunakuwa kama Christmas tree. Kwamba kweli tunapendeza, kweli tunavutia, kweli tunang'aa, lakini baada ya muda tu kuna kunyauka. Kwa sababu gani? Ule mti haujashikamana pamoja na shina ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo matunda ambayo tunayazaa kama katika maisha yetu ya Ukristo ndio yanayotutambulisha kama watu wa Mungu, watu ambao tunamilikiwa na Kristo. Na kukosa matunda kinatupelekea katika mauti ya kiroho. Yesu akisema kwamba tawi lisilozaa huliondoa. Nikajibu kufikiria Yesu kuliondoa maana yake nini? Kwa maana yake unaonekana kama upo uko hai, uko unaendelea na shughuli, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu hakuhesabu katika fungu lake. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria ndio inapotokea ile hali anayozungumza kwamba wengi watasema siku ile. Inatokana na kwamba watu walijiamini, walikuwa wanajua wana matunda, si wanaimba, si wanahubiri, si wanashuhudia. Kwa kila mtu anajiamini kama mimi nina matunda, hivi namtendea Mungu kazi. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu alikuona huna matunda, alishakukata, ulikuwa nje. Kwa hiyo ikifika ile siku ya Bwana Bwana, lakini sikuwa naenda kanisani Alhamisi, nilikuwa nahubiri kabisa, najiandaa siku nzima, nilikuwa naomba, nafanya nini? Mungu anasema kwamba hapana, mimi mbona sijai kukujua? Sio kwamba ninakujua, I never knew you. Yaani kwamba hata then, wakati ule, wakati unafanya hayo yote, nilikuwa sikujui, sijawahi kukujua. Kwangu mimi hicho ni kitu kinachotisha sana. Hasa nataka tuangalie tunda ni nini. Tukisema matunda, watu wengi tunachanganya tunda la Roho na karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunadhania tunapo operate ndani ya karama za Roho Mtakatifu tumejaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama ni kitu kingine kabisa na tunda ni kitu kingine kabisa. Karama za Roho Mtakatifu tutaangalia baadaye katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Karama ya Roho Mtakatifu ni Roho mwenyewe anatugawia uwezo wa kuweza kuoperate katika ufalme wake katika maeneo tofauti tofauti. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo karama ni kitu ambacho huwezi hata kutamani cha mwenzako, kwa sababu Biblia inasema naye Roho hutugawia kadri apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo siwezi kutamani kitu ambacho amepewa Robert kwa sababu ni Roho kamgawia. Hajanigawia mimi, amemgawia mtu mwingine roho, karama hii na karama hii na karama hii. Kwa hiyo we have no control. Hatuna control ya karama, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupatia kama anavyopenda mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Na alafu yeye anazitumia hizo karama zilizoko ndani yetu kwa ajili ya kuhakikisha kazi za ufalme zinasonga mbele. Kwa hiyo they are operational, ni kwa ajili ya utendaji. Sasa unaweza ukawa Roho ameshakugawia karama fulani, labda karama ya unabii au karama ya masaidiano au karama ya uongozi. Ile karama inafanya kazi vizuri, excellently, lakini hauna matunda. Lakini matokeo ya karama yako yanaonekana. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema, nani Samuel katika kitabu cha Warumi kwamba, mtanisaidia sikumbuki kile Kiswahili, but the gifts of God are irrevocable. Kwamba Mungu akishakupa karama yake haichukui tena. Amina, watu wa Mungu. Akikupa uwezo wa kuhubiri, Mungu hauchukui. Kwa mimi naweza nikamwacha Mungu hapa kabisa, mnajua nimemwacha Mungu, lakini nikienda huko mikoani nikafanya mikutano ya Injili na watu wanaokoka, wanamjia Mungu, wanajazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu alinipa karama ambayo ni irrevocable, haichukui tena. Kwa hiyo mnaendelea tu. Sasa mara nyingi tunadanganyika tunapoona karama zinatenda kazi, tunaamini tunayo matunda. Amina, watu wa Mungu. Wakati karama ni Roho ameiweka, Roho anaitumia na ameiacha hapo. Lakini anakwambia zaeni matunda, kwa sababu usipozaa matunda nitakukata. Kwa hiyo unakatwa huku umesimama, huku unahubiri, huku watu unaombea wanapona, huku watu wanajazwa na Roho Mtakatifu chini ya huduma yako, huku watu wanakushangilia, unajulikana all over, lakini katika macho ya Mungu alishakukata kwa sababu hauna matunda. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kuna tofauti kabisa kabisa ya karama na matunda. Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Tuangalie tu, sio somo letu, lakini tuangalie tu hizo karama ambazo Mungu anasema ametupatia.
Ukisoma sura nzima ya 12 na sura ya 14 ya Wakorinto wa kwanza, lakini mimi nitasoma mstari wa 8 na mpaka wa 11, halafu nitasoma tena 28 mpaka 31. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sasa hizi ni karama. Tutaangalia tena mstari wa 24 mpaka wa 31, anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Sasa hizi ni karama. Ukiruka sura ya 13 ukaingia sura ya 14, ameendelea kuzungumzia habari ya karama. Kwa hiyo sitaenda sura ya 14 kwa sababu itakuwa ni nje ya somo letu. Lakini ile sura ya 13 aliyoweka kati ya sura ya 12 na sura ya 14 inaongelea upendo. Ni chapter ambayo tunajua upendo huvumilia, hufadhili. Sasa upendo ni tunda la Roho. Kwa hiyo hapa anamalizia Paulo anasema mwisho ile sura ya 12, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Ameanza sura ya 13, nijaposema kwa lugha za wanadamu. Kwa hiyo njia iliyo bora lazima itokane na tunda la Roho, sio zile karama ambazo amezimention pale mwanzo. Amina watu wa Mungu. Naamini tunaenda pamoja, tuko vizuri. Kwa hiyo karama za Roho ni mambo yanayomhusu Roho Mtakatifu. Anatoa anavyotaka, anaziacha anavyotaka, anazitumia anavyotaka. Ndio maana ni tabia mbaya kumwonea wivu mtu anayetumiwa na Mungu katika eneo fulani, kwa sababu Roho amempa, hajakupa wewe. Na wewe amekupa kitu kingine ambayo yule mtu mwingine hana. Inawezekana cha kwako wewe sio kile cha kuonekana katika jumuiya, katika public, lakini kina nguvu sana kule Mungu alikokiweka kifanye kazi. Kwa kila mmoja lazima tujifunze, anasema takeni sana karama zilizo njema. Tujifunze kupata hizi karama na kuzitumia kwa kumshukuru Mungu na kuappreciate na kufurahia zile karama ambazo amewapa watu wengine. Haleluya watu wa Mungu. Kwa mara nyingi tunakwama kwa sababu mtu anakuwa anatumiwa na Mungu kwenye karama fulani, lakini Mungu hajakupa wewe ile karama. Na mara nyingine inatokea hata kwenye makanisa, kuna kanisa linatumiwa sana katika karama fulani. Kama mimi naamini Living Water inatumika sana katika kuwafundisha watu neno la Mungu. Karama ya ualimu ni kubwa sana katika hili kanisa. Sasa hatupaswi kuanza kukodolea macho karama za watu wengine huko waliko, kwa sababu Biblia inasema Mungu amewapa kadri apendavyo Roho yeye yule. Kwa hatuwezi kujudge kwamba hayo wanayoyafanya ni Roho aliyowapa au sio Roho. Tunakuwa salama tukikaa kimya. Amina watu wa Mungu, kwa sababu tunaweza tukaongea tukachonga sana, kumbe ni Roho amewapa. Kwa tunakuwa tuna attack kazi ya Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo. Kwa the best way, tutunze chetu, tuchochee karama zetu kama Roho anavyosema, ili tuweze kuyafanya yale ambayo Mungu ametuagiza. Haleluya watu wa Mungu. Sasa hiyo ni kuhusu karama. Nilikuwa tunataka kutofautisha tujue karama ni nini na tunda la Roho ni nini. Tunda la Roho ni kinyume cha matendo ya mwili. Tukiangalia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 26. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Maana hii list sio exhaustive, hajamaliza. Hiyo ukiona yanayofanana na hayo tu, hata kama hajatajwa hapa nayo yako humo humo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kwa hiyo hili ni andiko ambalo linatuainishia vizuri tunda la Roho ni nini. Sasa tunda la Roho tofauti yake ni kwamba sisi tuna sehemu ya kufanya. Karama ya Roho hatuna sehemu ya kufanya. Tunapokea, tunakuwa katika utendaji, Roho anashuka, anatenda kwa karama ile aliyoweka ndani yetu, anajidhihirisha mwenyewe. Na ndio maana ni hatari kubwa kuchukua utukufu, kwa sababu hatuna sehemu katika utendaji wa Mungu. Yaani Mungu anatutumia kama vyombo. Kwa mara zote ni lazima tuwe wepesi kumpa yeye sifa na heshima na utukufu kwa yale anayotutumia kwayo. Kuanzia katika individual level, kama mtu mmoja mmoja unamshuhudia mtu anampokea Yesu, unamtia moyo mtu anakuja kanisani, unafanya nini? Hamna cha kusema kwamba nisingekuwa mimi. Mungu alikuposition karibu na yule mtu kwa sababu lazima atumie mtu ili kuweza kumleta yule mtu mwingine. Kwa hiyo sio swala la nisingekuwa mimi, ni swala tu la kwamba ulikuwepo mahali sahihi Roho alipokuweka ili aweze kutenda kazi kutumia kile alichokiweka ndani yako. Ndio maana bado sifa, heshima na utukufu lazima virudi kwake. Tukielewa hilo, kazi ya ufalme inakuwa rahisi sana. Amina, watu wa Mungu. Sasa tunda la Roho ni kama matendo ya tendo la nje ambalo linadhihirisha kinachoendelea ndani ya muamini. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu kinachoendelea ndani yako ndio kinachozalisha kinachoonekana nje yako. Lakini kinachoendelea ndani yako hakiwezi kuendelea pasipo wewe kuhusika. Roho Mtakatifu haji anaanza kuchochea kitu ambacho sio shughuli yake, wala kukifanya kitu kitokee ambacho sio kazi yake. Yeye anatupa maelekezo ya kuyafuata ili tunda la Roho liweze kuonekana katika maisha yetu, ili tuweze kuona upendo, tuweze kuona upole, tuweze kuona kiasi, tuweze kuona utu wema, tuweze kuona hivyo vitu vinadhihirika katika maisha ya muamini. Ni lazima muamini mwenyewe ahusike. Amina, watu wa Mungu, kwa sababu vinatokana na uhusiano. Haleluya. Uhusiano kati yangu mimi na Yesu Kristo ndio unaozalisha tunda la Roho. Kwa kama hakuna uhusiano, ina maana mtu anaweza akawa tu mkali mkali, mkorofi, hasikii, mgomvi, hasamee, hana furaha, kila kitu ni stress, matatizo nini na nini, kwa sababu hana uhusiano na yule ambaye anasababisha ndani pabadilike ili nje iweze kuwa manifested. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo pasipo kuwa na uhusiano wa kweli na Yesu Kristo na kuruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, no stress. Sio kitu cha kusema kwamba sasa najiona sina amani. Kweli amani ni tunda la Roho, najiona sina amani. Kuanzia kesho mimi naanza kuhakikisha nakuwa na amani. Haifanyi kazi namna hiyo. Kuna kanuni. Kanuni ni uhusiano tu. Boresha uhusiano wako na Kristo, halafu mambo yanatokea pasipo wewe kuhangaika kabisa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakihitaji effort ya mwili ya kwamba nitafanya moja, nitafanya mbili. Kinataka tu kurelax katika mahusiano. Amina, watu wa Mungu. Kama umeshakuwa ndani ya mahusiano, sio ya mchumba, mke, mume, unajua kwamba ukiwa relaxed, yani maisha yako ikiwa mahusiano yakiwa mazuri kama ya kwangu na Robert, unajua tu kwamba uko relaxed, yani hakuna pressure ambazo ni unnecessary, hakuna nini, kuna la makosa yanarekebishwa, kuna ya kuzungumza yanazungumzwa, kuna misunderstanding inawekwa sawa. Mmeshindwa kukubaliana, unasema hiki hatujakubaliana, tukiweke pembeni kwa sababu kitatuharibia tu utaratibu wa maisha. Wewe una msimamo wako, mimi na wa kwangu, put aside, life continues. Uhusiano bila stress. Kwa hiyo katika uhusiano kama huo ni rahisi kuona matokeo. Haleluya, watu wa Mungu. Ni rahisi kuto kumuona mtu mzigo, kuto kuona hiki shida, kwa sababu ni mahusiano ambayo yako tu automatic. Ndio mahusiano tunatakiwa kuwa nayo pamoja na Mungu, ambayo hakuna huko hapa kumimpress Mama Lilian, hauko hapa kumfurahisha Apostle Ndegi, hauko hapa kumfurahisha, yani wewe uko tu na Mungu. Sasa Mungu anakuongoza tu mambo ya kufanya, shughuli za. Kwa hiyo watu wakikuona nje wanakuwa kama mwehu mwehu saa zingine, yani unacheka tu, yani mambo magumu unaona marahisi yako hivi. Kwa sababu gani? Inakuwa ni tunda la Roho. Sasa mahali ambapo pangekuwa pana stress, stress haipo. Pangekuwa pana kuchanganyikiwa, hakuna kuchanganyikiwa. Haujitahidi kuto kuchanganyikiwa, lakini automatically inazaliwa kutokea ndani yako kwa sababu ya uhusiano ulionao na Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ina maana investment, uwekezaji mkubwa inabidi uwekezwe katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matunda yanakuja pasipo struggle. Katika sura ile ya Yohana ambayo tulisoma mwanzoni, tutasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Mahusiano yakikaa vizuri na Mungu, mambo mengi sana yanakuwa hayapo. Hakuna mahangaiko, hakuna mateso, hakuna dhiki nyingi. Katika ulimwengu wa macho zinaweza zikaonekana kama zipo, lakini hazileti impact kama ambayo ingekuwa nayo kama ingekuwa hatuna mahusiano na Mungu. Yohana 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ina maana njia ya kuweza kuzaa matunda ni kukaa ndani yake. Abiding in him. Kwamba unapokaa ndani yake, hata yeye mwenyewe huku mwisho anasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kwamba yani mnakuwa mmefika level ambayo watu wanamuona Mungu ndani yenu. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa kwa watu tu kuangalia mnavyozaa matunda, maana unazaa sana kwa jinsi ambavyo umejiungamanisha sana na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Na katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 20, leo nitaisoma Marko 4:20. Nataka tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuzaa matunda. Marko 4:20 anasema, na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Hii nadhani tunakumbuka ni ile mfano wa mpanzi, kwamba nani ambaye anazaa matunda? Ni yule ambaye analisikia neno na kulipokea. Kwa hiyo kuna kusikia, kwamba tunasikia, wote tunasikia. Kama hapa ambaye hasikii ni yule ambaye ni kiziwi. Katika physical kiziwi ndio ambaye hasikii. Wote huwa tunasikia. Wote huwa tunakuja kanisani tunasikia. Huwa tunawasha CD tunasikiza mahubiri. Tunasikiza mahubiri kwenye radio, tunasoma neno, tunasikia neno, tunalisikia. Lakini anasema sio kusikia tu, na kulipokea. Hasa kulipokea ni maamuzi ya makusudi, kwamba neno nimelisikia, nalichukuliaje? Limekuja, neno lilikuwa zuri, neno limetubariki, neno la leo, neno la jana, neno la juzi. Lakini umelipokea lile neno, umeliingiza katika utendaji, unalifanyia kazi, kwa sababu ni kwa kulifanyia kazi ndio unaweza kuzaa matunda. Ndivyo neno la Mungu limetuambia kwenye Marko 4:20 kwamba wale waliolipokea, waliolisikia na kulipokea neno wakazaa matunda, wengine 30, wengine 60, wengine 100, lakini ilitokana na kusikia na kupokea, sio kusikia peke yake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuzaa matunda ili kuweza kuwa labda na upendo, au kuweza kuwa na furaha, au kuweza kuwa na amani, au kuweza kuwa na utu wema, ni lazima itokane na kitu fulani ambacho tunakifanya kwa makusudi. Haleluya, watu wa Mungu. Na tumeangalia katika Wagalatia sura ile ya 5, mstari wa 16, anazungumzia kuhusu kuongozwa na Roho. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kuzaa matunda ni lazima tuwe tunaongozwa na Roho. Na Roho hawezi kutuongoza kama hatuna neno ndani ya maisha yetu. Kwa sababu Roho anatuambia kile, anatuongoza kwa kutumia kile ambacho tayari amekisha kuimpart ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo kuna mahali tunatumia akili zetu na tunazitumiaga sana. Mambo ya kila siku tu, maisha tu ya kila siku, katika kufanya maamuzi, nifanye hiki au nisikifanye, niende nisiende, nichukue nisichukue, nimpigie nisimpigie. Yaani vitu tu vya kawaida vya kila siku. Mara nyingi sana tunatumia akili. Nitampigia. Naona niache tu. Lakini wale wanaoongozwa na Roho inaweza ikawa ni very specific. Roho anakuambia piga. Unaijua sauti yake, huwezi kuacha kupiga ile simu. Na unapiga unakuta kwamba ulikuwa unatakiwa upige simu. Au umepanga kufanya kitu, Roho anakuambia hapana usifanye, au usiende, au huyo usimpigie simu, mwache tu. Lakini unakuwa unasikia kwa sababu unaongozwa na Roho. Unaweza ukampigia simu kwamba hapana, mimi nilishamwahidi kwamba nitampigia, lazima nimpigie. Roho Mungu anakuambia hapana, usipige. Na sauti yake ni very gentle. Lakini kwa sababu hatuna mazoezi ya kuongozwa na Roho, Unaweza kung'ang'ania kufanya kitu chako. Hayo makosa tunayafanya sana. Sidhani kama kuna Mkristo hajafanya hayo makosa. Tunayafanya sana ya kutumia tu akili, kwa sababu akili ipo, iko sharp. Na sio kwamba haina utendaji, yani nayo ina utendaji wake. Lakini mara nyingine akili inakuwa haina matunda. Lazima iwe subjected under, iwekwe chini ya Roho Mtakatifu, ili nayo isiamue tu mambo yake, iweze kuamua yale tu ambayo unaelekezwa na Roho Mtakatifu. Amina watu wa Mungu. Na mimi naamini tukiweza kufikia hivyo viwango, maisha yetu yatakuwa marahisi sana. Hayatakuwa na manunguniko, hayatakuwa na mama amezungumza hapa sana juzi kuhusiana na manunguniko na malalamiko. Tunakuwa na manunguniko na malalamiko kwa sababu in most of the times hatuongozwi na Roho. Kwa hiyo kila saa unaona watu walioko mbele yako, waliokufanyia hiki, waliokosea, dereva barabarani amekuchomekea, yani unaona tu matukio na watu na mambo yanayoendelea. Lakini hatuoni kwamba inawezekana Mungu amezuia. Inawezekana sikutakiwa kuwahi hivyo. Labda kuna kitu ambacho Mungu ananiepusha nacho. Labda kwa kuchelewa hapa, yani kwa kuto kuwepo mahali hapa muda huu ambao nimechelewa, nisinge kutana na muujiza wangu. Kwa kuna namna ambavyo ukiongozwa na Roho hakuna fursa ya kulalamika. Haleluya watu wa Mungu, kwa sababu tunaongozwa na Roho. Sasa katika kuongozwa na Roho ndipo tunapoweza kuzaa matunda. Unaweza ukamvumilia tu mtu, anaongea, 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 anaongea. Yaani unafika mahali hey! Lakini unakuta tu unamsikiliza tu, una smile tu, anasema, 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 anasema. Ingekuwa ni akili yako ningemwambia sasa sikiliza ndugu yangu, nachelewa ibada. Sawa, nachelewa ibada, kwa hiyo tutafutane wakati mwingine. Lakini kuna namna Roho wa Mungu anakupa uvumilivu, kwa sababu ni tunda la Roho, kwamba huyu msikilize tu. Hata usipoenda kwenye ibada utakuwa umefanya kazi kubwa ya kumkomboa huyu kwa kumsikiliza tu. Kwa usifanye haraka, wewe msikilize tu. Lakini unaweza kusema kwamba mimi nawahi ibada, sasa unajikuta katika ile matendo sasa, kwamba si tuna ratiba ya kanisani, lazima nikimbia hao wengine wote stop. Lakini kuna wengine sio lazima iwe stop. Inawezekana ndio fursa pekee ya huyo mtu, kati ya leo na kesho atajiua. Kwa hiyo anaongea, anaongea, wewe msikilize tu, msikilize tu. Lakini lazima usikie nini? Maongozi ya Roho Mtakatifu. Sasa kama hatumsikii, you can tell. Mara ngapi tunapita kwenye red light wakati green light imewaka. Na tunakuja kuona matokeo baadaye, ningejua, ningejua. Mimi namwambiaga Robert, mimi si regret. Yaani sipendi kujuta. Yaani ile kwamba yani kama ningewahi tu dakika mbili jamani ile train ningeliwahi. Si yani nikishalikosa, nimelikosa, tunaendelea na raha zangu. Sipendi ile kuna torment, sijui kama mnanielewa, huwa kuna maumivu yanakuwepo moyoni katika kujuta. Kwamba yani kama asingekuja, yani mimi asingekuja, mimi yote asingenipata. Yani asingetokea mimi, yani mimi hiyo hali naiogopa sana kwa sababu inaniondoleaga, labda napenda sana starehe, napenda raha moyoni. Kwa hiyo kuna namna nahisi kwamba nikiwa mtu wa kujuta juta, yani najikosesha raha nyingi mno. Kwa hiyo mimi ukiniibia pesa yote huwa najitenga nayo immediately. Yaani naikata, naipeleka pembeni, naendelea na maisha. Ukibeba simu najitenga nayo hapo hapo. Yaani naogopa sana kuiruhusu, yani hiyo ndio ianze kudefine, kudictate maisha yangu. Hiyo stress siipendi. Inawezekana ni ubinafsi, inawezekana ni tabia mbaya, lakini ndio niko hivyo. Kwa sababu sipendi kupata hizi shida shida. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unapenda kulalamika, yani ni rahisi sana kujuta, rahisi sana kulaani, rahisi sana kufanya nini na nini. Kwa hiyo unakuwa nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Haleluya watu wa Mungu. Amekuboa, msamehe tu kusudi usijichoshe. Haleluya. Amekuudhi, achana naye tu, Mungu atakupa fursa nyingine ya kutengeneza. Haleluya. Haendani na wewe, kwa sababu saa zingine kinachotutesa tu ni sisi wenyewe, tabia zetu mbaya. Unataka kila mtu afanye vitu according to you. Yaani unavyokiona kinakubalika ndio unataka iwe hivyo. Haiwezekani kuzaa matunda kwa mtindo huo. Lazima kuna mahali panafika. Ni kweli nitaka kupita hapa, lakini anyway, kwa sababu mwenzangu hataki nipite hapa, basi nakubali kupita huku. Lakini kusema kweli nitaka kupita hapa. Lakini mara nyingi unang'ang'ania tu kwamba lakini bwana mimi bwana lazima nipite hapa. Kwa hiyo tunajiingiza katika shida nyingi. Lakini saa zingine Roho wa Mungu anatu prune, anakuwa ana deal na sisi kwa kuruhusu hizi vurugu vurugu ndogo ndogo za hapa na pale. Lakini kama unaongozwa na Roho, kadri unavyopitia katika mambo magumu ndivyo matunda yako yanavyodhihirika. Huwezi kumwona mtu kwamba huyu mtu jamani, yani ana amani kama hali iko shwari tu. Hali ikiwa kama hivi, kila mtu anaonekana tu ana amani. Lazima patokee kamsukosuko fulani ndio katakachoweza kudhihirisha tunda la Roho. Sasa tunda, ndio maana nilisema kwamba ni shughuli inayotokea ndani lakini inakuwa manifested nje. Tukisema kwamba huyu mtu ni mpole, Lazima kuna kitu kimetokea kikaudhihirisha ule upole. Na mara zote ni kitu negative, sio kitu positive. Kwa hiyo tusipo kuwa waangalifu ni kwamba kama hauna hilo tunda, ile vurugu inapotokea huwezi kupretend. Utapretend mambo yakiwa shwari. Subiri mambo yakae vizuri, utaona, Bwana asifiwe dada, Mungu akubariki mpendwa. Tulikuwa tumeenda vizuri sana, Bwana akubariki, asante. Lakini panaweza pakatokea sekeseke hapo nyuma, dakika 5 baada ya hapo, ghafla mtu macho yanakuwa sio yale, macho yamehamia kwenye kisogo, amekuwa mtu mwingine kabisa. Tunda la Roho haliwezi kuwa manifested. Anakuwa tu halisi, kwa sababu hakuna kupretend kwenye tunda la Roho. Kwenye karama no problem. Unataka kuweza kutoka kupiga mke wako, kapiga mke wako, ukija hapa Bwana asifiwe sana, viwete wanatembea, vipofu wanaona, no problem. Roho Mtakatifu anadeal na wale wanaotarajia, yani hawezi kuwa disappoint through wewe uko ovyo ovyo na Mungu, lakini Bwana anatenda tu, anatenda kwa nini? Kazi ya kwake, roho wa kwake, karama ya kwake, na yeye anataka kufikia watu wake. Huwezi kuwa kikwazo. Hata nani akasema kwamba Yohana Mbatizaji kwamba nyie mnajisema ni wana wa Ibrahimu, basi Mungu anaweza kumnunulia Ibrahimu mawe yakawa watoto wake. Kwa hiyo nyie hamumtishi Mungu kwa maneno mengine. Hamumtishi Mungu kwa chochote, kwa sababu Mungu ni kwamba amewapa tu hiyo fursa ya kwamba nyie ni Wayahudi basi ni wana wa Ibrahimu. Lakini mkileta za kuleta, Mungu atainua mawe yakawa wana wa Ibrahimu. Akawaambia zaeni matunda yapasayo toba. Hiyo tu ndio kitu kimoja cha maana mtakachokifanya. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuweze kutengeneza mahusiano, tulipe hiyo gharama. Mahusiano na Mungu sio kitu kirahisi. Inahitaji commitment, kwa sababu mambo mengi sana yanakuja kinyume na mahusiano na Mungu. Lakini tunapojitoa katika hiyo mahusiano, tunaisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Tunapoisikia sauti ya Roho Mtakatifu, tunaongozwa na yeye, matunda ni automatic, yanatokea tu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia ili tuweze kuzaa matunda ni lazima tukubali kufisha nafsi zetu. Ile self, yani ina nguvu ya ajabu ya utawala juu ya mwanadamu. Kwa sababu ndipo utashi ulipo, ndipo maamuzi yalipo, ndipo hisia zilipo. Kwa hiyo mara nyingi tunatawaliwa na nafsi zetu tusipojifunza kuziua. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mahali Paulo anasema vifisheni viungo vyenu ambavyo ndani yake mna ufisadi. Kwa lazima kufikia hatua ya kufisha nafsi zetu. Kuna andiko inalipenda sana katika Yohana 12. Yaani nimependa jinsi walivyoliweka kwa sababu linafanya hali ya kuelewa hiyo point inakuwa rahisi sana. Yohana 12 mstari wa 23 na 24. Yohana 12 23 na 24 anasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mstari wa 25 anasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Amina, watu wa Mungu. Yesu alikuwa anaongea kwa habari ya maisha yake mwenyewe kwanza, kwamba asipokufa yeye wengine hawawezi kuokolewa, atakuwa ni kama amezuia wokovu. Kwa lazima yeye apoteze ili wengi waweze kupata. Lazima yeye apoteze ili wengi waweze kuokolewa. Na akaendelea katika ule mstari wa 25 kwamba anayependa nafsi yake ataiangamiza. Kwa maana ya kwamba unataka kufanya unachokitaka, kile ambacho mwili unakusukuma, kile ambacho nafsi yako iko comfortable kukifanya. Lakini katika hiyo mchakato wa kufanya hivyo unaiangamiza nafsi yako, kwa sababu njia ya kuiponya ni kukubali kuipoteza, kukubali ipate hasara, kukubali ingie maumivu, ili uweze kupata mazao zaidi, matunda ya Roho ambayo yatakufaidia wewe, kwa sababu amesema hatima yote ni uzima wa milele, lakini pia yatawaathiri wengine positively, yatagusa maisha ya wengine na kuwafanya nao waingie katika mchakato wa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo panahitajika moyo wa unyenyekevu, moyo wa kukubali maumivu. Mama alitoa mifano mizuri Jumapili. Kama haukuwepo, karudie tu mahubiri ya mama ya Jumapili. Ile mifano, akatolea ule mfano kwamba mtu amekukatia, haongei na wewe, unamrushia hapo kavocha ka 100,000 ili uweze kumpata yule mtu. Hiyo ni gharama ya kwamba kuna swala la kwamba hivi huyu ni nani? Anafikiria yeye ni nani hasa? Na mimi nitanyamaza nione mwisho wake. Lakini unasema kwamba hapana, nafsi ya ndugu yangu ni ya muhimu mno. Kwa hiyo mimi niko tayari nilipe gharama. Mimi nitaonekana mjinga, nakubali. Lakini hiyo ndio maana ya kwamba lazima nafsi yako ife.
ili huyu ndugu yako aweze kupatikana. Haleluya watu wa Mungu. Kuna saa zingine gharama inakuwa ni ya kawaida, saa zingine gharama inakuwa ni kubwa sana katika ufalme, ili kuweza kufikia mahali pa kuweza kuzaa matunda. Matunda hayatokei tu, wana wa Mungu. Kuna investment. Huwezi kuenda kusema kwamba mwaka huu sijapata faida yoyote, wakati haukuinvest kitu chochote. Haukuwa na mtaji, hukuanzisha biashara, hujafanya chochote, unasema mwaka huu kifedha kwa kweli sijapata faida yoyote. Ulifanya nini ili uweze kutarajia faida yoyote? Uliwekeza nini? What did you invest? Kwa ni lazima pia pana investment katika ufalme. Sio tu kwamba ile kwamba hey, nani Dr. Mhamba tutachukua nguzo ngapi? Nguzo mbili. Sio hiyo investment. Unaweza ukatoa hiyo investment na bado hauna matunda. Kwa katika ulimwengu wa roho umekatwa. Haleluya watu wa Mungu. Investment inahusiana na nafsi yako. Una invest nini ndani ya uhusiano wako na Kristo ili matunda yaweze kutokea, yaweze kuzaliwa, yaweze kuonekana. Watu wa Mungu, sijui kama naeleweka. Haleluya. Kwa hiyo hatuzai matunda kwa kujitahidi. Tunazaa matunda by relationship, by association na huyu Yesu Kristo. Kadri unapokuwa na uhusiano naye, kadri unavyomsogelea Kristo, ndivyo ndio nuru inavyokuwa, kama ilivyokuwa kwa Musa. Alipokuwa kwenye kambi alikuwa kama kawaida. Alipokwenda karibu na Mungu, aliposhuka uso wake ukawa unang'aa, kwa sababu ameanza kureflect uwepo wa Mungu, kwa sababu alikuwa karibu na Mungu. Kwa pasipokuwa karibu na Mungu ni ngumu kuweza kuwa na matunda ya aina yoyote. Amina watu wa Mungu. Kwa ni muhimu kuhakikisha kwamba tunakuwa kufikia hiyo level, kwa sababu inakupa raha katika maisha tulionayo. Haleluya watu wa Mungu. Hila zote huwa ni dhambi. Yaani hila, ukishakaa unampangia mtu kitu cha kumfanyia, tayari hicho kitu ni dhambi. Amina watu wa Mungu. Na katika mahusiano yetu kama Wakristo ni muhimu sana sana kuzilinda nafsi zetu dhidi ya hila. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni rafiki wa Anita, lakini sio rafiki wa Edina. Tunafahamiana tu, halo Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anita akamkosea Edina, ukajikuta kama Mkristo ukamtetea Anita kwa sababu ni rafiki yako. Amina watu wa Mungu. Lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa rafiki yako ndio aliyekosea, lakini huwezi kuwa fair kwa sababu za kibinadamu tu. Nikisema hapa Anita amekosea bwana, Anita hawezi kunielewa, sifanye nini. Kwa hiyo unajikuta kuna namna unatumia ujanja na hila kuhakikisha jambo yawe sawa tu yaishe, lakini unajua kabisa ya kwamba umemwonea Edina. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna gharama. Ndio inaposema kwamba tusipokubali nafsi zetu zife, sisi tulipe gharama, sisi tupate hasara ili kuweza kuwapata wengine wengi, ili kuweza kufanya tunda la Roho lizaliwe ndani yetu na lionekane, kwa sababu likionekana, neno la Mungu linatuambia anatukuzwa Mungu. Huo ndio kushuhudia pasipo maneno. Mtu anakuona tu anasema kama Ukristo ndio huu, mimi Ukristo huu nitaufuata. Kama mkisema mtu ameokoka ndio kuokoka ndio huku, lakini sasa siku hizi ni opposite. Watu wengi wanasema kama wokovu ndio huu, mimi sitaki kuusikia. Lakini sisi watu wa Living Water hatuwezi kuichange hiyo. Kwa mtu mmoja mmoja kufanya maamuzi ya binafsi ya kwamba nitakuwa na uhusiano na Mungu wa thamani mno kiasi kwamba kutokea kwangu yatatoka mema tu. Nitakuwa na makosa, hata ikitokea makosa ya kawaida ya kibinadamu, lakini najua kabisa ya kwamba nina uwezo wa kukabiliana nayo sawa sawa na maagizo ya Mungu, na uwezo wa kujishusha, na uwezo wa kutubu, na uwezo wa kuomba msamaha na kuchukua hatua. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuzaa matunda kwa sababu Mungu anapata utukufu. Yohana 15 mstari wa 8. Mungu anatukuzwa, akasema ili atukuzwe Baba kwa vile mzaavyo sana. Kwa mtu anaona matunda tu, yani kuna watu unawaangalia, unatembea tu unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu. Wapo. Na kwa mtu mwingine unasema kwamba huyu yuko vizuri, akiweza tu kudeal na hiki hapa, yani jina la Bwana litatukuzwa katika yeye. Haleluya watu wa Mungu. Sasa ukikijua cha kwako kifanyie kazi pasipo kujihurumia. Haleluya watu wa Mungu. Yohana 15:16 anasema, sio nyinyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua ili muweze kuzaa matunda. Kwa hiyo Mungu alipotuchagua, alituchagua ili tuzae matunda. Kwa hiyo tunazaa matunda kwa sababu kwanza ndio kilichomfanya Mungu akatuchagua. Ametuchagua tumzalie matunda, tuweze kuwadhihirishia watu pendo lake, tuweze kuidhihirishia dunia isiyokuwa na amani, amani ya Mungu, tuweze kumanifest furaha ya Roho Mtakatifu mahali ambapo watu hawaitarajii kabisa, Tuweze kuwa na majibu mahali ambapo majibu hayapo. Tuweze kuwa na hekima ya kutatua matatizo, hekima ya kusaidia watu mahali ambapo watu wamefikia mwisho. Mungu alituchagua ili tuweze kumzalia matunda. Haleluya watu wa Mungu. Na hayo ndio matunda. Na nitasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa haya matunda Mungu anayo tayari katika ulimwengu wa roho. Mungu ni pendo, Mungu ana furaha, Mungu yote Mungu anayo, alishayatengeneza yapo. Lakini ametuita sisi sasa, akatufanya kazi ya mikono yake ili tuyatende hayo. Hasa kuyatenda huwezi kupretend, huwezi kujilazimisha. Lazima ni kitu ambacho ni natural, kinatoka ndani yako kama matokeo ya uhusiano wako pamoja na Mungu ambaye ametuumba ili tuweze kutenda hayo matendo mema. Lakini pia katika ile Yohana ile 15:1 na 2, criteria ya sisi kubakia ndani ya Mungu, kubakia kama watoto wa Mungu ni kumzalia Mungu matunda. Amesema tawi lisilozaa atalifanyaje? Atalikata. Maana anakuwa hana uhusiano na huyo mtu. Anabakia anaonekana kama yupo, lakini Mungu hamhesabu kama yupo. Hayupo katika mahusiano naye. Kwa hiyo kuzaa matunda pia inatupa sisi fursa ya kubakia kuwa wana wa Mungu, kubakia kuwa sehemu ya shina, kuwa ni tawi ndani ya mzabibu. Kwa hiyo ni lazima tuzae matunda ili tuweze kubakia ndani ya Mungu. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo tuna umuhimu ni kwamba tunampatia Mungu utukufu na alituchagua kwa sababu hiyo. Tukumbuke tu hilo kwamba hatupo tu kwa bahati mbaya, Mungu alituchagua. Kwa hiyo ina maana kama anatuchagua kuna watu wengine hajawachagua. Inawezekana ni somo gumu, hata mimi silijui linaendaje. Lakini akisema kwamba alituchagua, kuchagua maana yake you pick, si ndio? Husombi. Sasa ukiona umeupata wokovu, ina maana Mungu alikuchagua. Na anasema alituchagua tuzae matunda. Sasa imagine Mungu ameona, pengine akaangalia hapa, sijui nani, akamruka, akamruka nini akamchagua. Nini akamruka huyo akamchagua. Kwa hiyo amewachagua hapa ili wazae matunda. Halafu after mchakato wote huu hawazai matunda. Na ndio maana anasema ala, nitakukata. Nitakukata tu. Kwa sababu I went through a process, nilipitia mchakato. Nilikuwa tu sifiki nasema kwamba haya, somba kawe yote, somba somba. Kuna aina ya watu tutawashuhudia mpaka Yesu anarudi, hawatakuja kumpokea Kristo kwa sababu hawakuchaguliwa. Haleluya. Ndio maana lazima tuiheshimu neema. Na ni lazima tuifanyie kazi kama vichaa. Kwa sababu tusipozaa matunda kuna kukatwa. Hizi surprise ambazo nasema wengine watasema Bwana Bwana. Na Yesu anasema kwamba Bwana Bwana, kila mtu anajidhania kwamba hatakuwa yeye. Wengine tunaweza tukawa ndio sisi sisi. Ndio maana itakuwa ni surprising kwamba sasa Mungu, yani haiwezekani. Bwana alifanya hivi, Bwana alifanya hivi. Kwa sababu huyu mtu alikuwa hatarajia anachokipata. A surprise. Kwa sababu tunapoenda katika umwendo wa kawaida wa kuzoea wokovu na kuzizoea huduma na kuzoea makanisa na kuzoea watumishi na kuzoea kila kitu, we don't pause to think. Hatutulii na kusema kwamba hivi hapa nilipo nilifikaje? Hivi nilitoka wapi? Niko wapi? Nakwenda wapi? Tathmini. Si ndio jamani? Na hapa nilipo, hivi nilifanya nini kuwepo hapa nilipo? Inatia adabu. Lakini sio kwamba mimi bwana, mimi ni Naomi, Apostle Ndeji kanifanya mchungaji, niko hapa Living Water namtumikia, mama ananipa fursa za kuhubiri na hubiri. So what else? Kuna nini zaidi? Niko hapa ndio hivyo. Yaani sisi ndio wale ambao watumishi wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuna watu wa kawaida, halafu kuna watumishi. Sisi ndio wale watumishi. Watu wa Mungu. Mimi nadhani adhabu ya watumishi. Alafu inawezekana waliokatwa wengi ndio sisi. Kwa sababu kuna namna fulani tunadhania kwa sababu ya hizo karama na utendaji na upako na nini, sisi tuko top. Lakini nakwambia hivi, rula ya Mungu haina mchungaji, haina nabii, haina mtume, ni kiwango kimoja tu. Una uhusiano na mimi unazaa matunda. Huna uhusiano na mimi hauna matunda. Endelea kumanifest hizo karama, subiri surprise. Bwana Bwana tulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nakwambia yani hata kukuona sikuwahi kukuona. Hivi ulikuwepo? Nachokumbuka ni kimoja tu, niliwahi kukuchagua. Lakini nilisema kwamba nikushachaguliwa, abide in me, kaa ndani yangu. Lakini wewe ulikuwa mara unakaa kwenye behewa, mara unaruka nje. Unakaa yani hueleweki. Kwa hiyo hujawahi kukaa na mimi.
Hujawahi kuzaa matunda, hujawahi kuwa na faida katika ufalme. Amina watu wa Mungu. Ulizifanya kazi za ufalme ambazo sio wewe unazifanya, ni mimi mwenyewe Roho Mtakatifu. Ulikuwa tu pale kama instrument, chombo tu. Kwa hiyo hata hivyo, hiyo haina mashiko kwa sababu ni kazi yangu mimi mwenyewe. Lakini ya kwako wewe iliyokustahilisha kuwa sehemu yangu. What did you do? Ulifanya nini kuweza kuwa sehemu ya ufalme? Amina watu wa Mungu. Nataka haya maneno tuyatafakari, kwa sababu kuna mambo mengi yanayozuia kuzaa matunda. Kwa hiyo nitaangalia kwa haraka mambo yanayozuia. Marko sura ya 4 mstari wa 19. Ili andiko Injili zingine zimeliandika, lakini nimependa sana jinsi Marko alivyoliandika. Marko 4:19 anasema, nianzie mstari wa 18. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu yanazuia kuzaliwa kwa neno. Shughuli za dunia, tunakuwa hatuna muda na Mungu. Jamani niko busy kazini, unaamka saa 11 unakwenda kazini back to back, unarudi, unafanya mambo yako nyumbani, unaondoka, unafanya nini na nini, hamna muda wa kuomba, hamna muda wa kukaa, hamna muda wa kutafakari, hamna muda wa kuabudu, hamna muda wa kitu chochote. Shughuli za dunia. Na shughuli zote ni halali kabisa. Hamna shughuli mojawapo ambayo ni dhambi. Kwa sababu ni kazi ya kawaida ya ofisini, ni shughuli za nyumbani za watoto, ni shughuli za mume wako, shughuli za mke wako, shughuli za ukoo, kitchen party, msiba. Lakini in the process ndio huna muda na Mungu hivyo. Jamani ni msiba, jamani ni kitchen party, jamani ni send off, jamani ni sijui ni nini, jamani ni uchumba, jamani ni kongamano, jamani, lakini huna muda na Mungu. Lakini in the name of God. Kwa hizo shughuli za dunia zinatuzuia kuwa na muda na Mungu, na mtu ambaye huna muda naye huwezi kuwa na mahusiano naye. Haleluya. Kama uliwahi kuwa na rafiki wakati uko sekondari, halafu hamjaonana mpaka leo, mkikutana mnatafuta cha kuongea, hakipo, kwa sababu kila mtu amesha move on, hamna tena anything in common. Kwa hiyo mahusiano ni lazima kuwa na muda pamoja, lazima tuwe na muda pamoja na Mungu. Udanganyifu wa mali, compromise. Sio kwamba unakuta una mali nyingi mpaka zinakuchanganya, hiyo inaweza kuwa ni mojawapo. Lakini kuna hii level tu yetu ya kawaida, si ambayo sio matajiri, ya kwamba sasa ndio unataka kuwa tajiri, unataka kutoka, umeshaambiwa mwaka sijui wa nini, matamko yanatoka, ikitoka unayatafsiri, unayatafsiri, sasa ndio unataka kutoka sasa. Kwa hiyo unajikuta uko busy, umejipanga katika kutoka, vitu havitoki, mambo hayaendi, biashara haziendi, TRA huko leseni wamekwambia sijui bei gani, lakini ukimuona fulani mambo yataenda, unaanza kumtafuta huyo fulani, unaanza kukimbizana naye. Hayo mambo yanaanza kukutoa kwenye line, yanaanza kukutoa kwenye reli, yanaanza kukutoa kwenye mahusiano. Baada ya muda huwezi kumzalia Mungu matunda. Unaanza kustruggle kurudi kwake. Umepita shortcut, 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 shortcut. Niambia Bwana wewe inabidi uwe Uber, uwe driver wa Uber. Requirements za Uber moja, unaona list ndefu sana, nitaanza lini kupata matokeo? Haya, hiki hapa, hiki ni shortcut, hiki Uncle Saidi, hiki hapa, hiki fulani, hiki. Kwa hiyo unakatiza katiza dakika mbili, una leseni dakika mbili, una nini, nini, nini. Da, compromise. Nini hizo? Udanganyifu wa mali. Ni kama kitu kizuri, ni kama chenye faida, lakini kimekujaje? Kimepatikanaje? Kinachukua muda wako kiasi gani na Mungu? Kwa hiyo unakuta tunazunguka hapo hapo tu. Tuko busy tunakimbiza kauli mbiu. Sasa kauli mbiu inaongozwa na Roho. Roho umemwacha, unakimbizana na statement. Unajikuta hakuna matunda, ni confusion, mwaka unaisha umechoka. Na hujaona pumziko, hujaona abundance, hujaona no limit, wala hujaona chochote. Umechoka, unakimbizana na kauli kama statement. Haleluya watu wa Mungu. Mimi huwa naogopa. Kwa sababu saa zingine tunapozipigia debe hizi kauli mbiu, tunazipigia debe, lakini kuna mtu mwingine hana uhusiano na Mungu kabisa, lakini anashikilia ile kauli mbiu kama hirizi kwamba imesemwa itatokea, lakini haiwezekani. It comes from a relationship. Yeye anataka kuondolea limit katika maisha yako. Una uhusiano naye wa namna gani? Amina watu wa Mungu. Hasa kama hauna uhusiano, afu unamtegemea yeye ndio aondoe mipaka, ataiondoaje wakati hakujui? Roho Mtakatifu yuko busy anaiondoa kwa watu wanaofahamiana naye. Yeye naye ana huo ubinafsi, yani kwa watu wanafahamiana naye, inawezekana anafahamiana na Faith, afahamiani na Scholar, anafahamiana na Edina, afahamiani na Anita, anafahamiana na Robert, afahamiani na Naomi. Kwa hiyo yuko busy na watu wake anaojua, anawaondolea mipaka. Wewe unabakia tu no limit. Huu mwaka wa no limit, no limit, unajichosha bure. Tafuta uhusiano.
Afu limits zinaondoka tu. Amina watu wa Mungu, hakuna struggle. Zinaondoka zenyewe. Haleluya. Na vitu vingine katika Wagalatia 5:17, kufuata matakwa ya mwili. Mwili unakudrive, nadhani nimeshaongea vya kutosha. Kwamba unataka kufanya hiki unausikiliza, unataka kufanya hiki unausikiliza, baadaye huwezi kumsikia Mungu tena. Mwili wako unakudrive tu, unakuendesha. Huyu usimsemeshe, achana naye. Huyu sio size yako, huyu sio class yako. Huyu amjuani, huyu mpotezee. Yaani unajikuta tu kwamba unausikiliza tu, lakini utakiwa kuzaa matunda ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Amina watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ni ukweli kabisa, huu ni mwaka wa no limit. Yaani wala haina masiara, ni ukweli. Lakini wale wanaomjua Mungu watatoa shuhuda jinsi Mungu alivyoiondoa mipaka mbele zao. Hii ni January, lakini mipaka imeshaanza kuondolewa mapema sana. Sana sana sana. Yaani hapa tayari watu ukishaambia tu shuhudia, kuna watu wanashuhuda mipaka imeshaanza kuondolewa. Mipaka imeshaanza kuondolewa. Imeshaanza kuondolewa. Yote ya kifedha, ya kimahusiano, ya kiroho, lakini ni lazima tuinvest kwanza katika roho. Lazima tumzalie Mungu matunda. Amina watu wa Mungu. Kwa mimi naamini tutaanza kuyafikiria maisha yetu kwa upya. Tusiwe ni watu wa kwenda kwa ushabiki. Hamna kitu kibaya kama ushabiki. Kwa sababu unapokuwa shabiki hufikirii. Huwa na enjoy sana kwenye group ya info, Yanga au Simba wakicheza. Yaani kuna vituko vya kila aina vya ushabiki. Kwa hiyo unaangalia pa, unaangalia ushabiki, unaangalia chura, unaangalia mua, unaangalia Simba amebebwa kwenye toroli, vitu vya kila aina. Watu ni washabiki. Lakini sio kwamba hata unajuana na kocha au labda hata mchezaji yoyote wa Yanga anakujua jina lako, au labda una share kwenye nini, kwenye club, wala uko zako tu kawe, hamna anayekujua uko Simba wala uko Yanga, upo katika business ya ushabiki. Na mnaweza mkagombana kabisa kabisa kwa sababu ya ushabiki. Mimi naangalia nasema yani hamna kitu kibaya kama mpira wa miguu. Kwa sababu watu wanakosana kabisa na wanakuwa sio marafiki kabisa. Watu wanakwazana, mtu ana left group ya watu wa Mungu ana left, baada ya muda akipata nguvu anarudi, kwa sababu ya ushabiki. Kwa mimi sipendi, yani ushabiki tuuache ubakie kwenye michezo. Haleluya watu wa Mungu, usilete ushabiki kwenye Ukristo. Usilete ushabiki kwenye maisha ya imani. Kwamba unasikia tu kitu unaondoka nacho, unapiga makelele, unapiga kelele. Ukifika mahali inabidi ujiulize kwamba okay, nimeongea siku nzima leo, no limit, no limit. Hivi exactly what nilikuwa namaanisha? Nilikuwa namaanisha ina uhusiano gani na mimi? Mimi namuonaje Mungu katika hili nalolipigia debe? Bora tu uwe mpole, ukae kimya, uelewe kwanza. Amina watu wa Mungu. Lakini usibebwe na ushabiki. Ushabiki hautengenezi mizizi ya Mkristo. Ushabiki hautengenezi nguvu katika maisha ya mtu na Mungu. Ushabiki hausaidii lolote kwa maneno mengine. Give up ushabiki. Anza kuwa Mkristo. Amina watu wa Mungu. Kamatana na Mungu. Kwa sababu nilikuwa naongea na Robert na mwalimu kwamba leo nitakwenda kufundisha 1 2 3. Akasema Naomi, ni muhimu watu wajue kwamba hakuna, kila mtu hapo ulipokaa ni mpanzi. Hapo ulipokaa kila mtu ni mzazi. Yaani unazaa tu matunda. Inawezekana unazaa matunda yale ya mwanzo tuliyosoma kwenye Wagalatia 5, husuda, wivu, lakini hamna mtu ambaye amekaa tu hazalishi chochote. Kila mtu unazaa kitu kutokana na unachokipanda. Kwa hamna neutral place. Mimi siko huku wala siko huku. Hata Yesu alisema yani ukishajitia vuguvugu nitakutapika. Yani hataki kabisa hao watu. Lazima ujidefine. Are you for me or not? Uko huku au uko huku? Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba tunazaa tu matunda. Watu wanayaona, watu wanaona matunda ya ukali, matunda ya ukorofi, matunda ya kutokutii, matunda ya kiburi au matunda ya furaha, amani, utu wema. Tunazaa. Sasa haya matunda hayatakiwi kukaa pamoja. Matunda ya Roho Mtakatifu yakae peke yake na yale matunda mengine yakae peke yake, pasipo unafiki, pasipo ushabiki. Amina watu wa Mungu. Mkristo plain. Unatembea, unajijua, unamjua Mungu, unajua unachokifanya, unajua uelekeo unaokwenda, unajua kwa nini upo, kwa nini ulikuja kwenye ufalme, hivyo. Haleluya. Hamna unafiki, hamna kujifanyisha. Unaishi maisha yako stress free. Hamna pressure ya mtu, hamna mkono wa mtu unaokulazimisha. Yaani hamna mtu anayekulazimisha kutoa. Umenielewa? Kwa sababu unamjua Mungu na unajua hitaji lililopo, unatoa freely na hakuna hasara. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo ukiwa na uhusiano na Mungu, Anaanza kukutrain tu kwa kuondoa mipaka miwili mitatu, miwili mitatu, unaanza kuexperience ile freedom. Unaanza kupata ile raha ya uhuru ndani ya Kristo. Ule uhuru ndani ya Kristo unakufanya kuiona kwamba wewe si kitu kuliko mtu mwingine. Yaani wewe ni chombo tu, unaelea hapo kwa ajili ya Bwana, kwa makusudi ya Bwana, kuyatenda ya Bwana mpaka siku yako itakapofika. Lakini ukishaanza kujiinua ukajiona uko kwenye klasi fulani, ni ngumu sana kuwa na uhusiano na Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe Biblia inatuambia alijishusha. Japokuwa ni Mungu akachukua namna ya mtumwa. Sio namna ya hapo middle class. Namna ya mtumwa. Kwa sababu alikuwa anajua asipokufa yeye, asipochukua adhabu hiyo, hawezi kuwapata watu. Watu hawezi kuokolewa, lazima mmoja ya sacrifice. Kwa hiyo tujifunze tu kwamba sisi ni wa Bwana, tuko hapa kwa ajili ya Bwana, tumeokolewa kwa ajili yake. Ni yeye anasema sio nyinyi mmenichagua. Don't make that mistake. I chose you. Mimi ndio niliyekuchagua. Na reason nilikuchagua uzae matunda. Kwa hiyo mimi nasubiria matunda. Lakini nataka kuconclude kwa kusema hivi, Mungu hatuweki mahali pa bosi amekaa tu anakutegeshia, anasubiri matunda hivi. Na ngoja tu nione matunda. Sijayaona mpaka sasa hivi. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi ili tuweze kuzaa matunda. Anauona udhaifu wetu, anaona shida zetu, anaona tuna struggle wapi. Kwa mara zote atatengeneza fursa ya kutufanya tuweze kuwa na nafasi ya kuwa na uhusiano tena na kuzaa matunda. Hata tukitoka tukaanza kwenda hivi na hivi, anatafuta kila fursa. Kwa hiyo mpaka ifike kweli hilo tawi limekatwa, watu wa Mungu, lazima hilo tawi litakuwa limefanya effort ya hali ya juu ya kutokuzaa matunda. Lakini mara zote kama ile neno katika nadhani ni Yohana, alipo mkulima alipokuja akasema kwamba huu mti umekaa nao miaka na miaka hauzai matunda, sasa nataka niukate. Wale wanaoutunza wakasema hapana, hebu ngoja tupe kwanza mwaka tuupalilie. Hiyo ndio the spirit of Christ, kwamba hawa ngoja kwanza nimpe chance nyingine, ngoja kwanza nimpe maelekezo haya, ngoja nitume neno hili, labda akilisikia atabadilika. Kwa kuna chance after chance ya kutufanya sisi tuweze kutengeneza mambo yetu na Mungu na tuweze kwenda. Katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 anasema yeye aliyeanza kazi ndio atakayekamilisha. Yeye aliyetuchagua ameianza kazi. Ni huyo huyo ambaye atakwenda kutukamilisha mpaka tufikie mahali pa kumzalia Mungu matunda na hatimaye kuona uzima wa milele. Kwa hiyo tuna sehemu yetu, lakini yeye yuko tayari. Kama sisi tuko tayari kuchukua hatua, yeye yuko tayari kuhakikisha anafanya kazi pamoja na sisi mpaka tuone matokeo. Na pia katika Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9, ni huo mfano ambao nimeutoa wa mpanzi, ni Luka 13, kwamba hawezi kutuchoka, hatukatii tamaa, anatoa fursa nyingine, anataka tujitafakari, anataka tutambue ya kwamba akili zetu hazina maana, akili zetu zina ukomo. Kuna watu walikuwa na akili sana, lakini from nowhere anaweza tu akapoteza tu kumbukumbu. Kitu kikatokea akapoteza kumbukumbu, asijue hata yeye ni nani. Kuonyesha jinsi ambavyo akili ya mwanadamu iko limited, ina mpaka. Kwa hiyo mambo yote ambayo tunaona yanatokea na maisha yetu, credit na Mungu peke yake. Haleluya, watu wa Mungu, sifa zinabakia na yeye peke yake. Tutasoma andiko la mwisho katika Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Waebrania 13:20 anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Kwa hiyo ni Mungu huyu huyu wa amani ambaye atatufanya sisi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Kwa hiyo hatuhitaji kupanic. Ile freedom, ile stress free life inaendelea. Ulikuwa unatafuta kuzaa matunda kwa juhudi, lakini sasa tumejua kwamba kumbe Mungu hataki tukatwe, hataki tutupwe, hataki tupotee, hataki tupate ile surprise mbaya. Kwa hiyo anafanya kazi pamoja na sisi, lakini anataka tuwe tayari. Haleluya, watu wa Mungu. Naamini katika kanisa la Living Water jioni ya leo tuko tayari kufanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Tuko tayari kumzalia Mungu matunda. Tuko tayari kuwa kioo cha Kristo, kwamba watu wakituona sisi wamemuona Kristo. Tuko tayari kupata hasara ili Kristo aweze kutukuzwa katika sisi. Tuko tayari kushuka, tuko tayari kupoteza ili Kristo aweze kupata. Haleluya, watu wa Mungu.
Inahitaji kuwekeza. Nataka tusimame mbele za Bwana, tumwambie Mungu, jioni ya leo nimeamua kuwekeza. Nataka kusema tumeamua kuwekeza, nikakumbuka hapana, huwezi kuamua kwa niaba ya mwenzako. Inawezekana jirani yako hana huo mpango kabisa. Kwa mwambie Mungu, nimeamua kuwekeza katika ufalme, kuwekeza maisha yangu, kuiweka maisha yangu madhabahuni pako. Madhabahuni pa Mungu sio hapa, mahali pa Kristo katika ulimwengu wa roho, kwamba nayaweka maisha yangu, naweka akili yangu, naweka ufahamu wangu, kila kitu nilicho nacho nakiacha hapo, kwa sababu unataka kukuzalia wewe matunda. Kila utakachoniambia kuinvest katika maisha yangu, nitainvest kwa sababu nataka kukuzalia matunda. Kumbe ni kwa sababu hii tu ulinichagua. Hukunichagua mimi kwa ajili yangu, lakini ulinichagua mimi kwa ajili yako. Katika kukufuata wewe na kuyafanya ya kwako na benefit, napata faida humo humo, lakini jambo la msingi ni kwamba ulinichagua kwa ajili yako. Twende mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa sababu hutuachi tuangamie, hutuachi tupotee, lakini kila mara unasema nasi tena, ili tukapate kusimama mahali pa mahusiano, mahali pa kukujua wewe, mahali pa wewe kutujua sisi, mahali pa mioyo yetu kuwa kitu kimoja pamoja na wewe, mahali pa tawi na shina, mahali pa kuweza kupokea nourishment kutoka kwako wewe Mungu uliyetuita. Baba, wewe ndio unayejua kwa nini ulituchagua. Lakini Baba, pamoja na hayo yote, wewe ndio unayeongoza hatua zetu, ya kwamba tukakujue wewe Kristo ambaye umelipa gharama kwa ajili ya uhai wetu. Utusaidie Jehova, tuweze kuona ukuu wa jambo hili, the magnitude of the whole thing, ili tukaweze kukufuata wewe katika ukuu wako, katika uweza wako, katika utakatifu wako, katika neema yako, katika uzuri wako. Maana tunapopotea ndani yako ndipo tunapovuna kutoka kwako. Baba, tunakushukuru kwa sababu matunda yanayozaliwa kutoka katika maisha yetu sio matunda ya hasara, bali ni matunda yanayokupa wewe heshima na utukufu. Ni matunda ambayo hata sisi hapa duniani yanatuinua, kutuweka mahali ambapo watu wanatupa heshima kwa sababu tumekubali kukuheshimu wewe, tumekubali kupoteza kwa ajili ya jina lako. Baba, ninaomba neema yako juu ya kanisa la Living Water. Ninaomba neema yako juu ya watoto wako wanaosikia neno hili jioni ya leo, ya kwamba Bwana, kila mmoja akawe na juhudi ya binafsi ya kukubali kuwa na uhusiano na wewe, ili kutoka katika huo uhusiano akaweze kukuzalia matunda. Baba, tunajua tukikuzalia wewe matunda, hata maisha yetu yanakuwa ni mepesi, yanakuwa ni ya baraka. Ni kweli mipaka haitakuwepo, lakini inatoka katika uhusiano wetu sisi na wewe. Tusaidie Jehova, ya kwamba tuachane na ushabiki, tutembee mahali ambapo tuna uhusiano wa kweli ambao ukijaribiwa unabakia kuwa solid, kwa sababu tuna uhusiano ambao ni genuine. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya ibada hii, na kwa ajili ya neno lako, na kwa ajili ya neema yako, na kwa ajili ya watoto wako ambao umetukusanya mahali hapa, ya kwamba kwa pendo lako umetusikizisha tena sauti yako. Tupe kuwa sio tu watu wa kusikia, lakini pia kulipokea lile neno na kuliingiza katika utendaji. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Pokea heshima Jehova jioni ya leo, maana ni mioyo yetu inayokuadhimisha wewe, kwa maana tumetambua thamani yetu ni kubwa sana machoni pako Bwana, hata ukatuchagua kuwa watoto wako. Hivyo tunakushukuru na kusema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa kutupenda, asante kwa kutusamehe, asante kwa kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu, asante kwa maana hautuhesabii hatia, lakini siku hadi siku unaifunua kweli katika maisha yetu, tuweze kusimama na kusonga mbele. Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina lako Yesu. Amen. Amen. Mpigie Mungu makofi. Haleluya. Mungu awabariki.